Kweli nilifungua ofisi, lakini nikawa naambiwa wewe inahitajika utafute mwanamke. Mwanamke huyo inahitajika umuoe ili uendelee na nini? Uendelee na tiba. Bila huyu mwanamke kutafuta, basi hapo unawezekana ukajikuta unafeli vile vile. Sasa kipindi naambiwa ndoto nitafute mwanamke, nilikuwa na mteja wangu mmoja. Huyu mteja mama yake, yani huyo mama alikuwa anaumwa miguu. Kwa hiyo miguu ilikuwa inakuwa na ganzi tu. Sasa akawa uwezo kuja ofisini kwangu akawa hana. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu ambaye natoka asubuhi namfuata nyumbani kwake. Sasa yule mama alikuwa na binti yake wa kike. Mimi akati kila siku naenda pale namtibia yule mama yake pale, namchua, bibi ananiangalia ninapompa msaada mama yake. Kuna kitu akawa amekijenga katika moyo wake ambacho hata mimi pia mtoto wa kiume nikashawishika. Kweli nikazungumza naye yule binti, kuzungumza naye binti akanielewa. Nikamwambia kuwa nataka nije nikuoe. Kweli wazazi wakawa wamekubali, bibi naye akawa amekubali mimi niweze kumuoa. Lakini nilimkuta na mtoto huyu mmoja. Kipindi akati tayari moyo wangu ushakubali na yeye pia wazazi wake washakubali mimi niweze kumuoa binti yao, kwa sababu yule mama tena Mungu akawa amemfanyia yuko salama, mimi nikawa na uhuru hadi wa kwenda pale nyumbani kwao, hata nje ya kwenda kumtibia mama yake. Lakini siku moja mizimu ikanambia, huyu mwanamke unataka kumuoa sio sahihi, tafuta mwanamke sahihi. Nikajiuliza, mwanamke sio sahihi, sio sahihi vipi? Mbona anaonekana ni mwanamke mstaarabu, mimi tangu niende nashinda asubuhi pale, naondoka jioni, narudi, namwekea dawa mama yake, namuona mazingira yake anayoishi pale, lakini nikaambiwa huyo sio mwanamke sahihi wa kuwa naye. Mimi unajua blaza ni binadamu, alafu yani kuna maisha ya kibinadamu na kuna maisha ambayo si ya kibinadamu. Yani kuna maisha ya uganga na kuna maisha ambayo sio ya uganga. Mimi nikapingana naye, nikaona mizimu hii ukiifuatisha sana, nikaona hapana. Kweli mimi nikamchukua yule mwanamke, nikamuoa yule mwanamke, nikamtolea barua kidini yetu inavyoruhusu, nikamuoa yule mwanamke. Yule mwanamke blaza, nimepitia naye maisha magumu sana, ambayo mpaka leo nikiyakumbuka huwa najikuta ni mtu ambaye yule mwanamke mimi nikawa niko naye, wazazi wake mimi kiukweli walikuwa hawanipendi. Hawanipendi kutokana na yale mazingira ambayo wakiniona. Isitoshe mimi nilikuwa ni mtaalamu. Kwa hiyo nimetumia gharama nyingi sana kumuoa yule mwanamke. Lakini kwanza nikuregeshe nyuma kidogo, sawa? Kipindi wakati mimi nimetangaza ndoa, nikauliza mizimu yangu, sawa, nyinyi hamtaki mimi niweze kuoa mwanamke huyu, mmeniambia kwa yuko sahihi, lakini ni mwanamke ambaye mimi nimemchagua. Cha kwanza ni hiko. Alafu kingine pia cha pili zaidi, kuna pacha yangu. Mimi naomba munisaidie huyu mwanamke ninayetaka kumuoa, kwa sababu ndugu zangu watakuja. Na je, ndugu zangu wakija na kule kuna pacha yangu, je, mimi wataniamini au yule watamwamini? Au yule pacha yangu atanichukuliaje mimi na sijawahi kumuona? Wakasema kama unataka kuoa wewe oa, kuhusu pacha yako sisi tutamalizana naye. Kweli mimi nikamwambia mama yangu, mama kuelewa iko kitu zaidi ya bibi yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Yule sikujua kitu gani ambacho kilichoendelea kwa sababu mama hakujua. Yaani labda hivi leo ndo afanyaje, ndio atambue kama alikuwepo pacha yake.
Yeye hajawahi kujua kabisa kama mko wawili kwa kipindi kile.
Kujua kama tuko wawili. Kakaangu mwenyewe nimemwambia juzi kati, kama hivi kaka, unakumbuka kipindi kile hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Eh, nakumbuka.
Kipindi kile yule ilikuwa sio mimi. Kwa hiyo sasa hivi ndio baadhi wanaanza kufanyaje? Wanaanza kutambua, lakini mama yangu mpaka naoa yule mwanamke anakuja kwenye harusi hakujua, hakutambua kitu chochote.
Kama kuna kitu kiliwekwa wao kutokufahamu
Hakujua zaidi ya mimi kufanyaje? Zaidi ya mimi kuambia. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikawa nimemuoa yule mwanamke. Nakumbuka nimemuoa 2021. 2021. Kumuoa 2000, nakumbuka nimemuoa 2021 mwezi wa kwanza tarehe 1. Nimekuja kumwacha 2022 mwezi wa kwanza tarehe 1. Tumekaa mwaka mmoja kwenye ndoa mimi na yule mwanamke. Ndoa yetu ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Yule mwanamke, mimi na ofisi pia na sehemu ambapo nilipopanga, nilipokuwa naishi na yule mwanamke ni sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo mimi inawezekana nikaa ofisini muda mwingine nisiweze kuwa na uwezo hata kurudi nyumbani kutokana na uchovu pia na kazi. Kwa hiyo namwambia tu mke wangu, bwana leo mimi sitorudi nyumbani, niko ofisini. Mwanamke ananijibu sawa. Nahisi ile sijui ndio ilikuwa sababu ya yule mwanamke mimi kunikimbia au kunisaliti, sijajua. Ilifikia hatua nikimpa shilingi 20,000, nikimwambia mke wangu 20,000 hii itakusaidia masuala ya kula hapa na mtoto ambaye sio wa kwangu, ni mtoto ambaye nimemkuta. Ile 20,000 inakuwa ni ndogo. Yaani inawezekana nikamwachia 20,000 karudi usiku, akanambia hakuna unga kwa siku moja.
kwa siku moja.
Akanambia hakuna unga, hakuna mboga. Mke wangu 20,000 umekula nini? Yaani umemaliza asubuhi 20,000 na mchana umemaliza, usiku hamna cha, kwa sababu mimi mchana sishindi nyumbani, asubuhi sishindi nyumbani. Mimi nikiondoka narudi jioni saa 2, saa 1, saa 2, saa 1 nategemea nirudi nyumbani nikute chakula. Narudi nyumbani sikute chakula, ugomvi mwanzo mwisho. Nikipeleka malalamiko kwa wazazi wake, wazazi wananiambia tu, mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe, si umeoa mwenyewe. Utajua mwenyewe, wewe si mganga mloge. Sasa mimi uganga wangu sio wa kuloga. Nikaanza kupitia changamoto hizo. Siku moja nikamkuta yuko na mzazi mwenzake. Hapana, njiani. Nikamwambia, kwanza watu wakawa wananiambia tu, bwana, hivi unajua kama mke wako unavyoondoka wewe kuna jamaa huwa anakujaga hapa. Anakujaga hapa nyumbani, jamaa akija hapa ila kai. Kija dakika 2 anaondoka. Lakini watu tumefanya upelelezi, tumekuja kutambua yule ni baba mtoto, ni mzazi mwenzake. Lakini kwa nini aje? Tunachojiuliza, kwa nini aje kipindi wakati wewe haupo? Na je, unapokuwepo, na je unapokuwa haupo, ukirudi unapewa taarifa? Nikirudi taarifa mke wangu anipi kama kuna mtu fulani alikuja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi nikaa najiuliza, kwa nini? Afu ni ndoa yangu ya kwanza, kwa nini aniambii? Kweli sasa siku moja ilikuwa ni usiku, nikawakuta barabarani. Jamaa yule ana pikipiki. Kupita tu nakutana na mke wangu. Alafu ndo ndoa yetu ndo bado ya moto moto sasa hiyo. Mke wangu, nilikwambia nini? Tabia ya kutembea usiku. Oh, hamna, hapa nimekuja tu. Huyu sasa yule mwanaume mimi nilishakuonesha wapi? Nikaambiwa tuna sali mwema. Mtu mwenyewe bwana yule pale ambaye ndo mzazi mwenzake. Nikamwambia sawa. Sasa nikamwambia blaza, wewe si unajua mimi kama ni mke wangu. Sawa, wewe umezaa naye. Kama umezaa naye, kuna haja gani ya kuja kusimamia hapa? Bora mara kumi ungeenda kule kule kwa mama yake, kwa sababu tulikuwa tunakaa sio mbali sana. Bora ungeenda kule, kama chakula, kama huduma ya mtoto, kama kitu gani ambacho huyu mwanamke amekwambia ukifanye kwa mtoto, basi ulikuwa na uwezekano wa kukichukua kupeleka wapi?
kwa bibi yake mtoto ambaye wewe ni mamako mkwe. Ulikuwa na uwezekano kufanya wa kupeleka kule huduma ikafika. Tofauti mnavyokutana kichochoroni, mimi nitahisi kitu gani? Oh brother, sikiliza. Unajua mimi mwanamke wangu huyu, afu mimi uje huyu nimemuoa, mimi nilimuoaga huyu. Kwa kama nimemuoaga ujue nimempa na talaka, lakini talaka sijampa talaka tatu. Nikamwambia sawa, hujampa talaka tatu, kidini yetu inaruhusu talaka ngapi? Blaza anaongea hivyo, miguu hii ilikuwa inatetemeka. Yaani kama blaza yule angesema anipige au anisukume, mimi ndo nilikuwa nakufa kwa siku ile. Kutokana nilikupo nguvu naongea, nguvu sina. Namjibu jamaa, lakini nguvu sina. Ananiambia nikamwambia kidini yetu kisheria zaidi ya miezi mitatu umempa talaka mbili, hiyo tena sio mwanamke wako. Hiyo ni mali ya mtu. Mimi nimemkuta huyu hajaolewa na miaka miwili tangu uachane naye. Leo nimemchukua. Oh, wewe unajua vipi sasa kama huyu mimi niko nimeachana naye ndani ya miaka miwili hiyo? Wewe una uhakika? Ha? Nikamwambia sio mimi, sawa mimi sina uhakika. Lakini vile vile wazazi wake walokubali mimi kuniozesha huyu. Ah, wazazi wake mbona wanajua mimi kama niko naye huyu? Blaza, pale alivyoongea vile kauli, alafu nikikumbuka ambavyo nikiwafuataga wazazi wake kuambia jamani, mtoto wenu hivi shilingi 20,000 kweli ya kumfanya ashindwe kula maisha sisi ya kwetu? Ha? Mtoto wenu anarudi nyumbani muda fulani. Yani kuna vituko ambavyo alikuwa ananifanyia yule mwanamke ambavyo mimi sikuwa navipenda. Sometimes kupika, yani mimi narudi napika mwenyewe, natoka ofisini narudi pale, yeye namkuta tu na mtoto wake amechukua chips zao anakula. Naambia mke wangu utakula chips mpaka lini? Hebu basi kaa chini pika. Mimi sipiki. Da, fresh, mimi nanyanyuka blaza, naenda barabarani nanunua mazagazaga, narudi napika, tunakula. Ya, tena inawezekana nikapika na mwenyewe akaja pale pale akafanyaje? Akala vile vile yani. Lakini mimi nachukulia fresh, maisha yanafanyaje? Maisha yanaenda. Sasa alivyoniambia kama mbona hadi wazazi wanaelewa. Nikiangalia na wazazi nikiwapelekea kesi majibu wanaonijibu, nikaja kutambua kweli jamaa anachokiongea kiko sahihi. Sikuwa na nguvu tena pale ya kumlaumu mwanamke, sikuwa na nguvu ya kumsema jamaa. Nikamwambia tu yule mwanamke, nikamwambia mimi naenda nyumbani. Mwanamke akanijibu najua. Mimi kweli nikatoka nikaelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani nikachukua maji yangu nikaenda nikaoga nikalala. Yule mwanamke akakaa muda kidogo, alichelewa. Kisha akanifuata, akarudi nyumbani akafungua mlango. Mimi nimemkuta mtoto kalala. Akafungua mlango na yeye akachukua maji akaoga akalala. Kulala siku hiyo kila mtu alilala kimpango wake. Lakini mimi blaza sikupata usingizi, nilijifikiria sana kauli ambayo aliniambia jamaa. Nilijiuliza kitu gani ambacho nilichoweza kukikosea. Lakini kujifikiria nikakosa jibu. Jibu lilikuwepo katika kichwa changu kuwa huyu ni mke wangu. Mimi kama mtoto wa kiume na isitoshe nilikuwa bado nampenda, mimi nikaflash. Nikamwambia mke wangu, yalotokea fresh, mimi nimefanyaje? Mimi nimesamehe. Ila nakuomba ile uachane naye. Kweli mimi nikaamini kama yule ameweza kuachana naye, na mimi nikaendelea kuwa na yule mwanamke. Lakini zikawa kila siku changamoto, mara nakutana na message ya ambazo yeye akiwa anachati na huyo mwanamke na huyo mwanaume. Nikipeleka mara sometimes navumilia, napeleka malalamiko kwa mshenga, mshenga akienda, mshenga mwenyewe anajibiwa ovyo na wakwe. Sasa siku moja nahisi hiyo ndiyo sababu kubwa ambapo tayari hapo mwaka ushapita, sasa ndo tunakaribia kupundua mwaka. Yule mwanamke aliniambia mtoto inahitajika apate fomu za shule, pia inahitajika apate madaftari, pia inahitajika na ada, na kila siku awe anaenda na shilingi fulani. Hivyo vitu vina gharama ya kiasi fulani. Mimi nikamwambia sawa, lakini kwa wiki hii mimi sitokuwa na hiyo pesa, ila wiki inayokuja hiyo pesa nitaipata. Na sio kama sina wiki hii, wiki hii pesa ninayo, lakini hii pesa nikopo nayo nataka nikuachie wewe ule, kwa sababu mimi kipindi hiko nilipata kazi Morogoro Kilingeni, kuna mteja alikuja, kwa hiyo akaniambia bwana, na changamoto, napatikana Morogoro, njoo Morogoro, sehemu moja panaitwa Msowero. Kweli mimi nikamwachia mke wangu laki. Laki nimeenda kukaa kule wiki hii, wiki moja. Nikamwambia mke wangu, pesa hii laki usinunue nguo za shule. Hii pesa fanya mpango wa kula hapa nyumbani. Na matatizo madogo madogo, umeme nini, usafi. Hii laki itafanyaje? Itakusaidia kula. Sawa. Mimi nimeondoka hadi Morogoro, nimeenda kule, nimefanya kazi wiki, nimemaliza wiki, narudi. Sasa nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha mvua kama hiki. Nimebeba begi langu, ndo usiku, sikumwambia. Yaani siku nilomwambia narudi, sikurudi siku ile. Alafu na siku yake pia sikurudi. Ina maana sikurudi siku mbili ambazo alitegemea kama nikirudi leo, alitegemea kuwa nitarudi leo afu leo sikurudi. Akapiga hesabu kama kesho inawezekana nikafanyaje? Nikarudi. Kesho vile vile sikurudi, nikarudi kesho kutwa yake. Hiyo kesho kutwa yake wakati nilivyorudi, sikumpigia simu, sikumwambia kama nimerudi au leo ndo narudi. Sasa nimetoka huku mwenyewe safari, nimerudi na zawadi, najua na mke wangu nitamkuta na watoto. Na isitoshe nilinunua vile vile nguo kwa sababu nilijua. Kwa hiyo nikaa nimenunua kabisa kule kule nguo za mtoto ili nikirudi tu nimpe mtoto nguo shule, vitambaa vile vya shule ili akashonewe pia na pesa. Niko ndani sasa kwenye dirisha, yani ili nitokee mlangoni kwangu lazima nipite dirishani kwangu ili nitokee mlangoni kwangu. Sasa nimepita dirishani, nimejikinga na mvua, napita pembeni pembezoni mule. Nasikia watu ndani wanazungumza. Huyu anayezungumza hivi ni nani? Mbona sauti ya mwanaume? Na usiku ukiangalia mida kama saa 5 inakimbilia saa 6. Huyu ni nani? Na kwa nini saa hizo usiku yuko hapa? Ikabidi nisogezee sasa mlangoni, nigonge hodi. Kweli nagonga hodi, anafungua tena mtoto, ndo mtoto anafungua mlango. Kufungua mtoto mlango, naingia ndani, namkuta mke wangu amevaa kanga, jamaa amevaa boxer, amevaa na shati. Dogo mtoto wangu wa kufikia ambaye huyo ndo baba yake sasa, amevaa ile kimasai vile. Amekaa chini anakula, baba ambao ni mke wangu pamoja na huyo mwanaume wake aliozaa naye wamekaa chini ya kitanda wanakula chakula. Mimi nilivyoiona ile picha nilijua kabisa hapa hakuna uzuri.
Hawakushtuka?
Walishtuka, walishtuka na hakuona nguvu tena ya kula. Mimi kwa sababu yule jamaa nilishagi kumuona na nilishamwambia mke wangu, nikamwambia blaza, huyu mimi mwanamke wangu, na blaza alinijibu anavyojua. Na mwanamke nilishamwambia, mwanamke akawa ametii na ameomba msamaha na amesema hawezi akarudia tena, japo tuliombana wenyewe kwa wenyewe. Mimi blaza sikufichi, nilichokiamua nikaondoka. Nikarudi ofisini kwangu, kwa sababu sikupitia ofisini, nilishukia stendi nikaenda moja kwa moja nyumbani. Nilivyoona vile mimi ikabidi nirudi, nikaenda ofisini. Nilipofika ofisini nikavua begi langu nikapumzika. Akili inanituma nirudi nikafanye fujo, nikampiga yule jamaa, yani sijui kitu gani cha kufanya au yule mwanamke nimfanye kitu gani. Akili kanituma rudi.
Kafanye kitu chochote kile ambacho unachokijua wewe hiki kiko sahihi. Lengo langu blaza, nilirudi, nilitoka ofisini kwangu, lengo kubwa niende kwa yule mwanamke. Yaani ikiwezekana nimuue tu mwanamke au nimuue mwanaume au mimi mwenyewe nijiue, yaani nifanye vurugu yoyote pale ndani, kwa sababu nikajikuta nashindwa kuvumilia. Lakini Mungu alinipa moyo wa ujasiri. Nimetoka ofisini, wazo tena nimebeba na kisu. Nikasema kabisa leo Mungu atanisamehe na wazazi wangu vile vile watanisamehe kwa hiki ambacho ninachokifanya. Nimefika nyumba kama hii hapo mlangoni kabisa, nimefika pale mlangoni, nimeshika kisu na wale hawakuwa na nguvu ya kutoka. Yaani kwa sababu kulikuwa ni mbali, lakini sio mbali sana pale ofisini kwangu. Pia kama kutoka alikuwa na uwezekano akafanyaje? Alikuwa na uwezekano na yeye akatoka mule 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 ndani akakimbia. Lakini Mungu naye alimpa ujasiri kuwa na uwezo wa kutoka. Pia mimi naye kama ningekuwa ni mfanyaji mauaji, basi na imani ningemuua kweli. Lakini nimefika pale mlangoni, Mungu alinipa moyo wa ujasiri, sikuwa na uwezo wa kuua. Ile roho ya kuua ikawa imekatika, akili yangu ikawa inaniambia nimfuate baba, nimwambie kwa kile kilichotokea, haja akione. Nikafunga mlango kwa nje. Mwanamke ndani akawa analia. Mimi nikaenda hadi nyumbani. Ukweni sasa. Fika ukweni, mzee habari, salama, kwema kwema. Bwana mzee, samani bila samani. Mke wangu nimemkuta yuko ndani na mwanaume kwenye chumba changu. Blaza, mzee alichonijibu, akanijibu kwa kama huna pesa usikasirike. Unataka mimi nifanye kitu gani?
Baba mkwe.
Baba mkwe na mama mkwe yuko pale pale. Nikamwambia mzee, mimi si nimemuoa huyu mwanamke. Mimi nimemuoa huyu mwanamke na ni mke wangu. Wewe alikwambia anaanza sasa kunikumbushia. Wewe alikwambia masuala ya mavazi ya shule, umemjibu kama hela hauna. Kaja hapa sisi hela hatuna, tumemuita na baba yake, tumemuita huyo mzazi mwenzake, mzazi mwenzake ndo kamnunulia nguo za shule. Wewe ulitaka amnunulie nani? Yaani jibu anaonijibu ni vitu viwili tofauti. Nikasema ina maana kwa hiyo kaenda kugawa mwili wake ili apewe hizo nguo za shule. Nikamwambia mzee, kama alikuwa na haraka mtoto wako ili mjukuu wako anunulie nguo za shule, mimi nimemwachia hela 100,000. Ile 100,000 wa ndani ya wiki kwa maisha ambayo kwa kipindi kile unga bei rahisi ilikuwa 100,000 ni nyingi. Sio vizuri? Ambayo ilikuwa inafanyaje? Ilikuwa inawezekana ikamsaidia ndani ya wiki laki. Na hata hizo nguo alikuwa anawezekana akapata nguo na viatu juu kwa 100,000. Lakini nikamwambia mke wangu usimnunulie nguo. Hii fanyia mpango wa kula. Kama alikuwa na haraka alikuwa anawezekana akatoa hiyo hela. 100,000 umwachie wapi? Akati umeondoka wewe huna hata shilingi 10 hujamwachia. Nikamwambia mimi sijamwachia hela. Wewe hujamwachia hela. Mimi nikamwambia brother, nikamwambia mkwe, nikamwambia mzee, sawa, mtoto wako yupo nyumbani kwangu, nimemfungia cha nje. Je, hili pia unalisemaje? Alichokifanya ni kitu kizuri kwa sababu yupo kwenye chumba changu, yupo kwenye kitanda changu na yupo sehemu nilipopanga mimi. Oh, wewe unataka sisi kututukanisha tu, una kitu chochote cha maana, hayo chumbani kwako anafanya nini? Nikamwambia mtoto wenu yupo kule. Kwa mko tayari mimi nikafanya ninachokiweza? Oh, hilo utajua wewe. Mimi nikarudi. Kurudi wakaja. Fika hadi pale, fungua mlango, fungua mlango. Jamaa washavaa nini kila kitu. Kuvaa pale, jamaa anamsalimia mzee. Mzee shikamoo. Jamaa nani father anajibu, marahaba, jambo mwanangu, kwema kwema, mzima mzima. Yuko mama yake yule mwanamke, yuko baba yake, yupo na mdogo wake mwingine wa kike alikuwa na mimba kipindi hiko. Wote pale wanashuhudia na mama mwenye nyumba yangu. Mimi nimekaa tu kama hivi. Blaza, nilijikuta tu ni mtu ambaye natoa chozi. Sikuwa na kitu ambacho cha kufanya. Kwa sababu nilichokitegemea labda baba atambwatiza mtoto wake, sawa. Au yani nilitegemea tu pale kitakachokuja kutokea tu ni suluhisho, yani kusemwa mtoto kwa kile alichokifanya sio kitu kizuri. Lakini kilichokuja kutokea kitu ambacho tofauti,
Wanamuunga mkono
yani yule unamuunga mkono alafu mimi naonekana kama pale ni mchonganishi, lengo langu ni uwe nyumbani kwangu ni uwe watu.
nyumbani kwako.
Kile kitendo wengi hawakukipenda blaza, yani majirani wa kwanza, pili baba mama mwenye nyumba yangu, kile kitendo hajakipenda hata kidogo. Na mimi Mungu alinipa ujasiri blaza, sikuweza kuongea kitu chochote. Yani nilivyoona vile tu wanasalimiana kwa shangwe, sikuweza kuongea kitu chochote. Na nikaondoka tena ofisini. Nikatoka pale nyumbani nikarudi ofisini. Blaza, nimekaa ofisini nikafikiria vitu vingi sana, nikakumbuka mizimu yangu iliniambia kama yule sio mwanamke sahihi, ila mimi nikawa ni mbishi. Kwa hiyo vitu vingi sana vikawa vipo katika kichwa changu, nikawa nimekosa jibu sahihi. Nilichokiamua, nikakaa ofisini kwangu mpaka jioni. Ilikuwa ni asubuhi, kutoka usiku, asubuhi nikakaa mpaka kesho yake. Kesho yake nikasema leo mimi sirudi nyumbani. Kweli nimekaa kukaa, nikasema leo ngoja niende nyumbani. Blaza, narudi nyumbani sikuti kitu chochote kile. Yaani kuanzia nguo zangu, kuanzia kitanda, vyombo, makorokoro, yani chumba kimekuwa kama ndo kinaanza kutengenezwa sasa. Yani chini ndo kunaanza kupigwa floor. Yani kapiga na deki kila kitu, hamna kitu. Namuuliza mwenye nyumba yangu, mwenye nyumba ananiambia kaja hapa na gari kachukua vitu. Akili yangu ikanituma labda iza kuwa amepeleka vitu wapi? Nyumbani kwao. Mimi nimetoka hapa nikaenda hadi nyumbani kwao kwa sababu kulikuwa sio mbali. Kufika kwao pale nikamwambia baba pale, nikamwambia baba, kile kilichotokea jana mimi sikufanikiwa kurudi nyumbani kwa Gaza. Nikaamua kwenda kutulia ofisini nitulize hasira zangu. Nimeenda ofisini nimetuliza hasira zangu, nikasema leo narudi wapi? Narudi nyumbani. Kurudi nyumbani nakuta mke wangu hayupo, pia vitu havipo. Sijui mke wangu amekwenda wapi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua mke wangu amekwenda wapi. Pia ikiwezekana naomba umuite aje. Mke wako amekwenda kwa mzazi mwenzake na wamerudiana. Akaambia sawa. Hapo sasa anaongea hivyo ni mama huyo. Mke wako amekwenda kwa mzazi mwenzake na wamerudiana. Na hivyo vitu nahisi amepeleka huko huko kwa mzazi mwenzake. Mimi nikamwambia sawa, nataka aje. Yeye mwenyewe aje. Kweli akapigiwa simu. Kupigiwa simu akaletwa pale na pikipiki. Alipoletwa na pikipiki nikamuuliza yule mwanamke. Kwanza nikauliza wazazi. Nikamwambia wazazi, nyinyi uje ndo wazazi wa huyu binti. Kwanza nyinyi mnanipenda mimi hamnipendi. Akasema sisi paka hapa tulipofikia hatutamani hata uwe na binti yetu. Mara kadakia mdogo mtu. Yaani mimi ndo kabisa, yani mimi ndo yani sitaki, kwanza nakuchukia hatari. Kama mimi nimefanya kitu gani mpaka mnanichukia hivyo? Ndo hivyo hatutaki. Nikamwambia sawa, nikamuuliza yule mwanamke, unanipenda unipende? Mwanamke akasema mimi sikupendi. Nikamuuliza tena mara tatu, unanipenda unipende? Mimi sikupendi. Nikamtuma mtoto wangu yule wa kufikia yule. Nikamwambia Najma, letee peni na daftari. Kaletea peni na daftari. Blaza, nimeandika talaka tatu ambayo haturuhusiwi kuzitoa pasipokuwa na sababu maalum au kwa pamoja. Yaani tatu naruhusiwa kutoa lakini sio kwa mpigo. Mimi nimetoa dabo talaka tatu kwa mke wangu, nikamwambia jamani, kuanzia leo mimi huyu sio mke wangu, talaka tatu hizi hapa, nguo nilizozivaa ndizo nguo hizo hizo nilizokuwa nazo. Oh, wewe unatoaje talaka kwetu? Unatoa talaka mbele ya wazazi wangu? Ah, unatoa talaka mbele ya wazazi wangu? Hayo matusi. Twende ukanigee nyumbani. Nikamwambia nyumbani usimekimbia. Si umetoa vitu wewe? Sasa unarudi nyumbani kwa nani? Na unaenda kufanya nini? Na nyumbani umepakimbia. Oh, mimi sitaki talaka, sipokei. Nikamwambia pokee talaka, usipokee talaka, lakini nishatoa shahidi mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu wangu na nyinyi mliokuwepo hapa, baba mama, hela yangu mimi kala nani?
Baba si umekula langu we, mama si umekula langu. Siku naotoa ndo no kuja kuoa mimi hapa nilioa niko peke yangu. Na mimi sasa nikaona sasa kama mbwai na iwe mbwai tu, siwezi tena kuvumilia. Nikaambia mimi pesa yangu nimetoa baba, wewe umenishika mkono, ratiba zote umefanya wewe. Kwa nini hujasema tukae mimi na mke wangu tuoane kule kule mpaka kwataka nije kwako hapa? Kwa na mimi nimekuja kwako, natoa pesa au natoa talaka mbele yako. Hayo matusi hayo, namuita mshenga wako. Nikamwambia muite mshenga. Namuita mshenga wako, subiri. Akaja mshenga. Kuja mshenga, mshenga akauliza pale chanzo nini, nikamwambia mshenga, mimi nimetoa talaka tatu kwa mke wangu. Talaka hizi Mwenyezi Mungu si anapokea talaka? Si talaka, si talaka eh. Mkichokana si unatoa talaka eh. Mimi nimetoa talaka na dini yangu ndio inaruhusu nitoe talaka. Nimemchoka mke wangu na yeye kanichoka, tumetoa talaka. Oh, kaeni chini muongee. Kama mimi siwezi kuongea. Wana yule mwanamke ananiambia, "Oh, wewe natajika sasa twende nyumbani." Nikamwambia mshenga, nyumbani huyu amechukua kila kitu. Na isitoshe nimemkuta kwenye chumba changu. Kama alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mstaarabu, kwa nini asinisubirie mimi nirudi? Kama alikuwa anataka talaka au anitaki, sangenisubiria mimi nirudi, kwa nini achukue vitu, kachukua hadi vitu vyangu vingine? Anamaanisha nini? Oh, kaeni chini bwana muzungumze. Nikamwambia mimi siwezi tena kuzungumza naye. Mimi blaza nikarudi ofisini kwangu. Niliporudi ofisini kwangu nikaendelea tu na maisha yangu. Sasa nikaoteshwa ndoto, nikaambiwa tulikwambia wewe kama tafuta mwanamke aliokuwa sahihi, lakini ukatubishia sisi ukasema kuwa huyo yuko sahihi. Umeona kilichokukuta iko? Usipende kubishana na sisi, sisi tupo kwa ajili yako na tunakulinda wewe. Na sisi tumeanza kukusaidia muda mrefu tangu kipindi hiko unatibia watu wenye kuparalyze, wenye kuumwa sijui nini nini, magonjwa kibao, nguvu za kiume, magonjwa kibao. Sisi ndio tunaokusimamia wewe. Leo hii unatudharau sisi, unaenda kumuoa mwanamke, umeona kilichokukuta? Amerudiana na mzazi mwenzake. Kwa hiyo kuna mwanamke sisi tutakutafutia ambaye alikuwa sahihi kwako wewe. Mimi blaza, kwa sababu sikuwa na jinsi maisha yangu niliyopitia, nikasema sawa, tafutieni huyu mwanamke alikuwa sahihi. Sasa siku moja nilikuwa na vijana wangu pale ofisini kwangu, kuna mmoja anaitwa Ibla. Yeye tuka tumetoka sasa pale ofisini kwangu. Tukaambia bwana sikiliza, twendeni tukatafute dawa. Ni usiku. Tumetoka pale ofisini tunaenda sasa huko kutafuta dawa. Kwa sababu ofisi yangu kidogo kipindi kile kulikuwa na iko ndani ndani, iko barabarani. Sasa tukasikia mtaani kelele. Huyo huyo jamani, mkamateni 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 mkamateni. Ah, nini hizi kelele za nini? Niko na huyo kijana wangu. Kelele za nini hizi? Ah, mkamateni mkamateni huyo huyo huyo. Kustuka nakutana na bibie mwanamke. Ah, yule anaambia kakangu, naombeni mnisaidie kakangu, nitawapa chochote mnachokitaka. Naombeni mnisaidie. Nisaidieni. Dada watu anaomba nini? Anaomba msaada. Mimi kweli nikamchukua yule dada nikamtuliza, nikamwambia wewe kwani umefanya nini? Anaambia mimi nimegonga, lakini nilipogonga sijui kama yule mtu mzima au amekufa. Sasa hao wanataka kuniua mimi, wananitafuta kwa hapa sielewi, nimechanganyikiwa, nisaidie. Nikamwambia umetokea wapi? Oh, mimi nimetokea huko Usalamuni huko. Nikamwambia sawa. Basi sawa, twende ofisini kwangu. Kweli yule dada nikamchukua nikampeleka ofisini. Ofisini pale Mungu akamsaidia, asubuhi akaamka, tukamwambia bwana, wewe hapa gari lako lile kulipata, kwa sababu alikuwa na gari. Gari lako kulipata wewe lazima hapa uende kituo cha polisi au uende kituo cha polisi ukalifuatilia hilo gari, kisha ndo uende nyumbani. Basi sawa, nikampa maelekezo pale kitu gani cha kufanya. Yule dada akaondoka. Kuondoka ile siku, usiku wake sasa mimi nikaoteshwa tena, nikaambiwa huyo ndio mwanamke alikuwa sahihi kwako wewe, mchukue. Mimi nilipoambiwa vile yule mwanamke ndio yuko sahihi kwangu, nikiangalia mazingira alomsaidia, nikasema kwa sababu wao ndio wameniambia mimi ndio mwanamke alikuwa sahihi kwangu, basi ngoja tu nikubaliane nao. Kweli mimi nikaanza kumtongoza, kumwambia yule mwanamke kweli kimizimu inaenda tu kimizimu, hakufanikiwa kunikataa. Akanikubalia, akaniambia sawa, mimi niko tayari, pia isitoshe mwenyewe sijaolewa, ila niliolewaga kwenye ndoa.
Lakini nimeachana na mwanaume wangu na watoto watatu. Nikafikiria maisha yangu, mtoto mmoja yule mimi kaniumiza kichwa. Huyu ana watoto watatu, mzazi mwenzake hatarudiana naye kweli? Lakini mizimu ikanambia huyu ndio mwanamke wa kumuoa, wewe muoe. Haijalishi hata kama akiwa na watoto 20, ila wewe huyo muoe. Kweli mimi yule mwanamke nikaongea naye, mwanamke akanielewa, mimi nikafanya process za barua za kuoana mimi na yeye. Kweli nikafanikiwa nikamuoa. Lakini akanambia, Januari, mimi nataka uhame Chanika. Nataka uhame Chanika. Yeye alikuwa anakaa Temeke. Nataka uhame Chanika, nataka uje kuishi Mbezi. Nataka uje kuishi Temeke. Fanya mpango uje kuishi Temeke. Huku Chanika sitaki ukae. Nikamwambia sawa. Sasa alikujaga mteja wangu mmoja. Yule mteja wangu alikuwa na changamoto. Yaani sijajua ni kwa nini mimi Mungu ananipa baraka au ananipa mitihani. Yaani wagonjwa asilimia nyingi ninakutana nao mimi blaza ni wagonjwa ambao wenye matatizo ya nguvu za kiume, miguu, sijui mtu paralyze, sio majini. Lakini sijawahi kupata ile mtu kusema mtu anakuja tu bwana na shida ya mpenzi wangu hivi na hivi, maana ndo changamoto wengi huwa wanazoziulizia. Sijawahi kupataga mtu wa design. Yaani nakutana na changamoto kubwa za maradhi. Sasa yule mama akanambia, ukifanikiwa mimi kunitibia, sijui nitakupa zawadi gani kijana. Kweli yule mama kaenda mpaka India kwa madai yake, lakini watoto zake wako mbele huko. Kaenda India, katibiwa huko, kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, karudi Tanzania, hali yake imekuwa hivyo hivyo, kasafiri kaenda wapi, kaenda wapi, hali yake iko vile vile. Kwa alivyokuja kwangu akanambia kaka yangu, sijui kama ni mganga wa kweli, sijui kama ni mganga wa uongo, lakini kutokana na mimi nilipohangaika mpaka hapa kufikia, kama ukinitibia nikapona, basi mimi na imani nitakupa zawadi ambayo sifikiri zawadi ipi. Na kipindi hiko mimi ofisi yangu ilikuwa ni ya kawaida tu. Yeye kashazoea akaenda kwenye ofisi huko anakutana na matunguli, anakutana na vitambaa, yani si unajua ofisi ya mtu inavyotisha. Afu mimi ofisi yangu ni ya kawaida tu. Kwa akanambia, ukinisaidia nitakupa zawadi. Kipindi hiko mke wangu kanambia, fanya mpango utoke Chanika uje wapi? Uje Temeke. Nikamwambia sawa. Mungu akabariki yule mteja akafanikiwa akapona. Alivyopona akanambia, akaniita, akanambia Januari, nakuomba tukutane Mbezi. Sawa, mimi nikamchukua mke wangu Mbezi, sehemu moja wanapaita Kifuru. Kifika Kifuru shule, pale Kifuru shule unaingia mkono wa kulia, kuna sehemu panaitwa Nguzo au Msingwa. Sasa mimi nikatoka na mke wangu, hakuniambia yule dada ni kitu gani. Kufika pale tu ananionyesha nyumba. Ananiambia umeona hii nyumba? Tumeingia ndani kote, ananiambia dokta, hii nyumba kuanzia leo ni ya kwako. Blaza, nilishangaa sana, pia sikutegemea. Akaniambia kila kitu tunaenda tunaandikishana, utoi hata shilingi 10, yote nitatoa mimi, rasilimali nini, kila kitu yote mimi, kila kitu nitashughulika mimi. Yaani wewe kazi yako kuchukua vitu vyako kuja kufanyaje?
Kuhamia.
Kuja kuhamia tu. Kweli nikamwambia mke wangu tukakubaliana. Kweli tukaandikishana pale, yule dada akanishukuru, akanipatia ile nyumba kwa kazi niliweza kumfanyia, ambayo hiyo nyumba ipo mpaka sasa hivi kule Mbezi. Basi nikaishi naye yule mke wangu tukatoka kabisa, ikabidi nihame Chanika sasa. Ikabidi niende wapi? Niende Mbezi na hiyo nyumba, na mke wangu akatoka Temeke akaja Mbezi, tukaanza pale kuishi Mbezi, nikawa na ofisi yangu pale Mbezi, maisha yangu yote yakawa yanaelekea Mbezi. Kwa hiyo mwisho wa siku tena mimi Muislamu. Kwa hiyo ikabidi sasa nijiongeze, kujiongeza nikachukua mke wa pili ambaye ndio yupo huku Chanika mwisho, pia na ofisi yangu ndio ipo hapa Dar es Salaam Chanika, na ndo mpaka leo nipo hivi na maisha yangu ni haya. Hizo ndio changamoto blaza ambazo nilizoweza kupitia kwenye maisha yangu mpaka hapa nilipofikia. Mimi sijasoma shule ya msingi, yani nimeishia darasa la pili, lakini Najua kusoma, kuandika najua, japo sio sana.
Nadhani tumesikiliza story ya ndugu yetu Januari. Ametuelezea kwa kirefu kweli kweli. Ni kama movie vile ukiwa unaisikiliza. Jinsi ambavyo amezaliwa, aliyopitia mpaka hapa alipofika. Hapa katikati unafahamu kabisa kuna kuumizwa katika mapenzi. Mke wake ambaye alimuoa alimpitisha katika changamoto kubwa sana. Nafikiri kuna mtu labda anajiuliza hili jambo. Yule pacha wako aliondokaje? Kwa sababu alikuwa nyumbani kule kwa mama Tabata, eh? Aliondokaje na historia yake iliishaje?
Yule pacha aliondoka kwenye mazingira ya kutatanisha, sijajua wao mizimu alifanya nini, lakini aliondoka kwenye mazingira ambayo hayakumfanya kaka ashangae au mama afanyaje, mama ashangae. Hayakumfanya hivyo. Lakini juzi kati sasa hapa ndo nilimuuliza kaka, nikamuuliza kaka, hivi kipindi kile yule mtu ulikuwa unamuonaje? Akaambia yule kwanza sawa, japo ulifanana naye lakini alikuwa na utofauti mkubwa. Kwanza alikuwa hapendi kelele. Yaani anawezekana akawa anaangalia TV asiweke sauti. Pia ni mtu ambaye alikuwa muda wote yuko peke yake, si mtu wa kuchanganyika. Lakini sisi tulihisi kwa sababu labda malazi yako ulikuwa unayapitia. Kwa hiyo akawa wananiambia hivyo.
Kwa hiyo aliyejua ni bibi peke yake kwa sababu alimwambia pia.
Yeye alijua ni bibi, bibi ndiye ambaye, kwa sababu bibi ndo mtu wa kwanza kumwambia. Kwa mpaka sasa hivi kama hivi mama ndo ajue, lakini mama sijamwambia hivi leo, lakini kaka anafahamu.
Kama unakumbuka yule pacha alikaa kwa muda gani mpaka kuweza kuondoka?
Yule pacha alikaa ndani ya wiki mbili. Yani wiki ya kwanza ni ile nilivyokosea masharti kule kwenda kufukia makaburini. Ni wiki moja, wiki mbili bwana. Ni siku ya kwanza ni ile ambao ni wiki moja ni ile niliweza kufukia kaburini pale, pale ndio nilipoanza kukosea na kule ndipo alipoweza kufanyaje kutokea. Mimi pale nimekaa wiki mbili, nimeondoka pale nimekaa siku tatu. Siku tatu baada ya kufukia. Nimerudi huku pacha bado yupo wapi? Bado yupo kule kwa mama. Huku nimekaa kule siku tatu, ukichanganya na siku tatu za huku siku nne, ndo nikaanza kupata ofisi, nikaanza kupata na mke, nikaanza process za kuoa. Kule bado hajafanya hajatoka. Naanza sasa kutangaza masuala ya ndoa kwa wazazi. Kule ndio akafanyaje akatoka, ni wiki mbili.
Ulitamani pengine mkutane, umuone, ikoje, mzungumze?
Ya, nilitamani sana sana, nilitamani kukutana naye, lakini kutokana na yani nilihofu, nilitamani kukutana naye lakini pia nilikuwa na hofu, nilikuwa na hofu wazazi wangu kwanza kuwapa pressure.
Ulikuwa na hofu?
Sina vizuri ambacho kitu kingewashangaza, hasa mama yangu kingemshangaza kwa sababu mimi mpaka nafikia umri huu babangu simfahamu. Ya, simfahamu. Kwa hiyo nipo na mama. Kwa hiyo kwetu sisi upande wa mamangu, yani tu watoto sisi tuko watano. Lakini babangu mzazi, kwa mimi mwenyewe na babangu mzazi, ukiacha wengine ndo baba yao mmoja. Kwa hiyo kitu ambacho sikutaka kumpa pressure mama. Kwa hiyo nikajua tu kutokana na hivi vitu vitakuja kuisha basi sawa.